TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, ni mimi si mwingine ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine ni mtaalamu wako, na leo hii tumekuja na mafundisho mbalimbali. Moja ya mafundisho ambayo tumekuja nayo leo kwa ajili ya kuweza kuboresha, lakini pia kuweza kutibu tatizo ambalo linakusumbua. Yaani tunasema kuboresha afya, lakini vile vile kuweza kutibu tatizo ambalo linakusumbua. Kutibu maana yake unaweza ukatibiwa na chakula, unaweza ukatibiwa na maji. Kutibu na chakula maana yake siku zote tunazungumza kwamba tutumie chakula kama dawa na tusitumie dawa kama chakula. Lakini vile vile hiyo ni slogan yetu ya Mandai TV. Lakini vile vile unasema unaweza ukatibiwa kwa kutumia maji, na hata wataalamu wanasema kwamba kuna matibabu ya maji. Kwa lugha nyingine wanaita kwamba water therapy. Haya matibabu ya maji humsaidia mtu yeyote kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tukatibiwa kupitia chakula tunachokula. Na leo hii na hakika wazi nimekuja na baadhi ya chakula ambacho inawezekana kabisa kikawa na msaada kwako. Tukizungumzia chakula maana yake tunazungumzia nafaka, kwa sababu chakula iko kwenye makundi mengi. Yaani vyakula yako kwenye makundi mengi. Yanasema yako makundi mengi ya vyakula. Yako makundi ya mboga mboga, yako makundi ya nafaka, yapo makundi ya mafuta. Yaani yote ni moja, wanasema ni makundi ya vyakula. Sasa leo nimeona kwamba nikuletee baadhi ya mimea michache ili kuweza kuboresha afya kila siku. Kwa sababu gani? Tumegundua watu wanakuwa na changamoto mbalimbali za kiafya. Moja ya changamoto, kukohoa kwa kutumia nguvu sana. Yaani tunazungumzia kukohoa kikohozi kikavu. Na kukohoa kikohozi kikavu aidha inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kupata maambukizi ya virusi, ama kukohoa kwa kutumia nguvu, ama kikohozi kikavu kwa kupata itilafu kwenye mfumo wa hewa. Hii yote ni kukohoa kwa sababu huo umepata maambukizi ama kuna itilafu kwenye mfumo wa hewa, basi na hakika kabisa hii yote ni kukohoa. Sasa kukohoa kwa kutumia nguvu sana, yani kikohozi kikavu, hii yote upo uwezekano mkubwa wa kuweza kupata msaada kwa kupitia mimea yetu. Na mimea ambayo naita kuizungumzia leo, mimea ya aina nne. Mimea hii si mingine, mimea ambayo tunazunguka ama tunaishi nayo maeneo ambayo tunayoishi. Yaani inapatikana maeneo ambayo tunaishi, inapatikana kwenye masoko tunapoenda kununua mboga mboga, tunapatikana madukani tunapoenda kuchukua nafaka na matunda, nafaka na vyakula. Kwa hiyo na hakika wazi kwamba tukizungumzia nafaka zetu ziwe na msaada mkubwa, basi tunazungumzia nafaka ambazo tunaishi nazo. Lakini pia hata kama unakwenda supermarket pia unaweza ukazipata, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapatikana siku zote. Ndio maana napenda nitoe darasa hili mradi kwamba kila mmoja hawezi kuelimika, lakini pia kila mmoja hawezi kuondokana na changamoto mbalimbali anazokutana nazo. Kwa sababu watu wengi tunakuwa tunasumbuliwa na matatizo mbalimbali. Aidha unaweza ukafika kwa mtaalamu kwa ajili ya kuweza kupata matibabu, au huwezi kufika kutokana na changamoto mbalimbali ulizonazo. Kutokana na hilo, sisi tumeamua kuchukua fursa hii kwa ajili ya kukumbusha, ukitumia mimea yetu unaweza kuondokewa na changamoto mbalimbali. Kwanza mkaratusi, ya pili tangawizi, ya tatu asali, ya nne unalazimika kuchukua mdalasini. Mdalasini chukua ule wa unga kisha utachanganya pamoja. Hii asali inakuwa ya mwisho. Baada ya kusaga mkaratusi, ukasaga tangawizi, tengeneza kama mfumo wa juisi, yani unakamua hii mkaratusi majani yake ukiyasaga, weka maji kidogo, kamua upate juisi yake. Lakini pia tangawizi saga kidogo upate juisi yake. Lakini ya tatu chukua hii mdalasini, pata ule unga wake, changanya kwenye hii juice. Ya nne chukua asali vijiko viwili, weka kwenye hiyo glasi. Yaani huu mchanganyiko wote inatakiwa upate glasi moja ama kikombe kimoja cha chai. Weka vijiko viwili vya asali, koroga vizuri sana, kisha kunywa asubuhi. Fanya hivi asubuhi, mchana na jioni. Zoezi hili lidumu kwa muda wa siku 14. Shida ya kukohoa kwa kikohozi kikavu inaisha. Kwa nini? Inaenda kuondoa zile changamoto zote ambazo wewe unasumbuka nazo. Aidha kuna shida kwenye mfumo wa upumuaji, ama kuna shida kwenye mfumo wa mapafu, ama una maambukizi ya virusi ambavyo vinavyokusababisha uingie kwenye shida ya kukohoa, vitaisha. Kwa sababu gani? Kwenye upande wa mkaratusi kuna athinoquin ambao husaidia sana kwenda kuondoa changamoto hizo. Lakini vile vile kwenye tangawizi nayo inasaidia sana kwa sababu unapata fiber, lakini vile vile kuna vitamini mbalimbali na pamoja na vitamini C husaidia sana kwenda kuondoa changamoto mbalimbali. Asali ina uwezo mkubwa kuweza kupambana na changamoto zaidi ya 300 ambazo zinamsumbua mwanadamu.
Kwa hiyo ukichanganya pamoja ukusaidia sana wewe ambayo unasumbuliwa na shida hii ya kukohoa. Na hakika wazi utakuwa umenielewa vizuri. Kama hujanielewa vizuri, niulize namna ya kuweza kunipata, nipigie simu 0745 900 600. Niulize, nitakujibu na hakika hautoweza kupoteza. Lakini vile vile ukihitaji kunipata, napatikana maeneo ya Ukonga Mongola Ndege, ndani ya kituo changu cha Mandai Herbal Product, kituo ambacho kinajishughulisha na utengenezaji ama uandaaji wa mimea tiba. Wewe miongoni mwa watu ambao wenye changamoto mbalimbali, wala usikae ukiwa na changamoto yako. Hebu njoo tuonane, njoo tutafutane, nipigie, tuongee na hakika nitakusaidia. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho. Namna ya kuweza kupata mafundisho yetu mbalimbali, ingia kwenye Instagram au Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho mbalimbali. Lakini vile vile na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi vipindi vyetu vingi vyo vinakufikia kwa wakati, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakia siku njema, nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.